Hakikisha, kwa sababu kuna siri fulani Mungu aliwahi kunipa kuhusu wanawake wajawazito, kitu gani ambacho wanatakiwa kufanya. Hili ni somo jingine, lakini nitatoa kipande kwa sababu kinaingia na huku. Kipande ambacho kipo kwenye lile somo kinaingia huku.
Yes. Yes.
Hiki kipande, unakumbuka Bikira Maria alivyopewa taarifa na malaika kwamba anatakiwa kupokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema hivi, aliambiwa Roho Mtakatifu atamfunika kipindi chote cha kuwa mjamzito mpaka anajifungua.
Ndio.
Atakuwa kwenye ule upako. Kwa chochote ambacho kitataka kutokea kumdhuru yule mtoto, upako wa Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu zipo kwa ajili ya kulinda. Maana yake ya ule upako ulikuja ulinzi kwa ajili ya kulinda kile kiumbe kisidhurike kwa namna yoyote. Sijui tunaelewana?
Tunakuelewa.
Biblia inasema hivi, Roho Mtakatifu atakushukia na nguvu zake zitakufunika mpaka utakapojifungua hicho kiumbe. Maana yake uwe na uhakika zile nguvu zilikuwa zina kazi nyingi sana mle ndani, hazikuwa na kazi moja ya ulinzi tu.
Zilikuwa na kazi nyingi.
Nikija kupata siku na ni muda wa kufundisha hiki kitu, nitaelezea hata ile nguvu ilikuwa inafanya kazi gani, kwa sababu Mungu alinionyesha. Kwa hiyo jifunze, kama wewe ni mwanamke au wewe ni mwanaume, jifunze kumwombea mke wako upako wa kulinda kiumbe kilichoko tumboni, kwa sababu upo.